Faida sita za kuwa na ratiba binafsi. Faida sita za kuwa na ratiba binafsi. Hiyo ndo mada yetu kuu ya leo hapa Norbypol TV. Kwa ni kuombe basi ukae na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kwenda kujifunza faida sita hizi za kuwa na ratiba binafsi. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kugusa button subscribe hapo chini na alama kingine inayojitokeza ili kuweza kupata habari zetu kila ninapoweka video mpya. Faida sita za kuwa na ratiba binafsi. Watu wengi wanadhani kwamba kuwa na ratiba basi ni taasisi au shirika fulani wanahitaji kuwa na ratiba, lakini kuna umuhimu pia wa mtu binafsi kuwa na ratiba yako, kwa sababu inasaidia kukuongoza wewe au kufanya utumie muda wako vizuri sana na usipoteze muda wako kwa mambo ambayo yasiyofaa. Kwa kuwa na ratiba kwa mtu binafsi ni jambo la msingi sana. Sio tu taasisi fulani basi ndio iwe na ratiba, lakini hata wewe mtu binafsi unatakiwa uwe na ratiba yako ambayo umejiwekea. Sasa leo tunaenda kuangalia faida sita za kuwa na ratiba binafsi. Lakini nikuombe basi uangalie video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kwenda kujifunza vizuri sana hizi faida ambazo ni muhimu sana kuzifahamu katika maisha yako na zinaweza kukusaidia sana kufika kule ambako unatakiwa kufika. Na jambo la kwanza au faida ya kwanza ya kuwa na ratiba binafsi ni kutumia muda vyema. Watu wengi leo hii hawatumii muda wao vizuri kwa sababu tu hawana ratiba binafsi. Tunaposema ratiba binafsi ni kitu ambacho kinakuongoza kwamba nitakapoamka asubuhi nitafanya jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani, au leo natakiwa nifanye kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Ratiba binafsi inakuongoza, yani maana yake haupotezi muda kwenye ratiba yako. Kwenye kila muda kunakuwa na shughuli au jambo fulani ambalo unatakiwa ulifanye. Lakini mtu ambaye hana ratiba binafsi unakuta kwamba kuna muda anashindwa kufanya mambo ya msingi, anafanya mambo ambayo hayana msingi wowote. Kwa hiyo anakuwa anapoteza muda kwenye mambo ambayo hayana tija wala hawezi kumfikisha kule ambako anataka kufika. Kwa hiyo kuwa na ratiba binafsi manake unakufanya unatumia muda wako vyema, kwamba saa ngapi mpaka saa ngapi nitakuwa nafanya shughuli fulani, muda fulani mpaka muda fulani nitakuwa nafanya kitu fulani. Hautoweza kuweka kwenye ratiba labda kuna muda labda kuchati, hautoweka, utaweka vitu ambavyo ni vya msingi sana. Kwa hiyo faida ya kwanza ya kuwa na ratiba binafsi ni kutumia muda vyema. Watu wengi ambao wana ratiba binafsi mara nyingi wanatumia muda wao vizuri sana, na ndio watu ambao mara nyingi wamefanikiwa kwa sababu hawapotezi muda kwa sababu ya kufanya vitu ambavyo havina maana kwao, wanafanya vitu ambavyo ni vya msingi, kwa wanatumia muda wao vizuri sana. Na faida ya pili, kutosahau mambo. Ni vigumu sana kuwa na ratiba alafu ukasahau mambo. Ni jambo ambalo hauwezi likatokea. Ni hivyo hivyo hata tukiwa mashuleni, kwamba mashuleni kuna kuwa na ratiba ambayo inawaongoza walimu kwamba muda fulani kuna kipindi cha hesabu, labda muda fulani kuna kipindi cha physics. Hauwezi ukasahau kwamba hapa leo sina kipindi. Sometimes mwalimu anakuwa kabisa tayari ratiba ameshai capture kwamba Jumatatu na kipindi cha physics saa ngapi, Jumanne na kipindi cha physics saa ngapi. Kwa tayari anakuwa ni vigumu sana kusahau mambo kwa sababu tayari ana ratiba yake ambaye yeye anajua somo langu nafundisha siku fulani, siku fulani, siku fulani na muda fulani, muda fulani. Kwa hivyo hivyo kwa mtu binafsi anapokuwa na ratiba, manake anafahamu kwamba muda fulani kunakuwa na kitu fulani nikifanye, au kama umesahau basi unakuwa unarudia kwenye ratiba yako kwamba muda huu nitakiwa nifanye kitu gani. Kwa hiyo inasaidia sana kutosahau mambo. Ukiwa na ratiba binafsi ni vizuri sana. Kwa hiyo hii ni faida ya pili, lazima uwe na ratiba binafsi ili ukusaidie kutosahau mambo, kwa sababu leo hii kuna watu wengi ambao wanakuwa na ile hali ya kusahau vitu, lakini kile kitu ambacho ungekuwa umekiweka katika hali ya ratiba yako, basi ingekusaidia sana kukumbuka, kwa sababu umekiandika kwenye ratiba kwamba ratiba yangu inanionyesha kwamba saa ngapi nitafanya kitu fulani. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na ratiba binafsi. Na jambo la tatu, kuongeza ufanisi. Ni jambo la muhimu sana kuwa na ratiba kwa sababu kwanza itakusaidia kufanya vitu vyako kwa ufanisi mkubwa sana, kwa sababu unapokuwa na ratiba inakuongoza kwamba napotoka hapa natakiwa nifanye kitu hiki, baada ya kufanya kitu hiki natakiwa nifanye kitu hiki. Hii inakusaidia kufanya vile vitu ambavyo umepanga katika mtiririko au katika mwongozo mzuri. Mwisho wa siku unafanya kitu ambacho ni kizuri sana. Hii sasa unaweza ikatokea huko kazini na ukafanya mambo ambayo hayana ufanisi wote kwa sababu haujajiwekea ratiba nzuri katika kazi ambazo unaenda kuzifanya. Lakini ungekuwa na ratiba nzuri basi ingesaidia sana kufanya lile jambo kwa ufanisi mkubwa sana, kwa sababu unafahamu kuna kitu ambacho kinakuongoza step by step kwamba nikitoka hapa natakiwa nifanye kitu hiki hapa, baada ya hapa natakiwa nifanye kitu hiki hapa. Kwa hili inakuongoza na mwisho siku unaweza kufanya kitu kwa ufanisi au kwa ubora mkubwa sana. Na jambo la nne, kuweka vipaumbele. Ratiba inakusaidia vile vile kuweka Vipaumbele, yaani kwamba nataka nifanye kitu fulani leo, lakini hiki inabidi kiwe cha kwanza. Kwa hiyo kwenye ratiba yako unakiweka kile kitu kiwe cha kwanza kukifanya baada ya vingine. Kwa hiyo unajua kwamba hiki ndio kitu cha kwanza na kipa kipaumbele, na kitu hiko ni lazima kiwe ni cha msingi sana, kwa sababu vipaumbele ni yale mambo ambayo ni ya msingi sana ambayo unaamini kabisa yanaweza kufikisha katika malengo yako. Kwa hiyo unayapanga kwenye ratiba yako kwa kukipa kipaumbele kikubwa kuliko mengine. Kwa hii ni faida ya kuwa na ratiba binafsi. Unajua kabisa leo nitafanya kitu hiki hapa. Hiki ndio kitu cha kwanza ambacho nimekipa kipaumbele kwa sababu naamini kitanipush kwenda kwenye malengo yangu. Na faida ya tano, kupata muda wa kupumzika. Ratiba sio kwamba inakubana usipate muda wa kupumzika. Ndio maana hata kwenye taasisi unakuta kuna muda wa break, watu wanapumzika. Kwa hivyo hivyo kwenye ratiba binafsi lazima uweke ratiba au uweke muda wa wewe kupumzika, kwamba muda fulani natakiwa nipumzike, niupumzishe mwili uweze kurelax. Kwa hiyo kwenye ratiba yako sio tu kwa sababu una ratiba binafsi basi unaweka kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Maanake hapo utakuwa umejioverdose, unakuwa unafanya tu kazi na mwisho wa siku unaweza kufanya kazi ambazo hazina umuhimu na haziwezi kufikisha mahali popote. Kwa hiyo ni lazima utenge muda katika ratiba yako kwamba huu muda ni muda wa kupumzika. Na faida ya sita na ya mwisho, unapata utulivu wa akili. Unajua unapopumzika tayari unajiwekea ile hali ya utulivu wa akili. Vile vile kwenye ratiba binafsi, kwa sababu tunafahamu kwamba unapokuwa unafanya kitu kwa mwongozo, hata akili yako vile vile inakuwa ipo katika hali ya utulivu. Tofauti na yule mtu ambaye anakurupuka kufanya mambo, anafanya hili mara anaacha hiki, anachukua hiki. Hao ni watu ambao mara nyingi utulivu wa akili ni mdogo sana. Mwisho wa siku anaweza kugombana hata na ule mwajiri wake. Anaweza kafanya kitu asifanye kwa ubora, au anaweza kafanya kitu wakati umeenda zaidi. Yaani aliambiwa afanye muda fulani, anafanya muda mwingine. Kwa sababu gani? Alikuwa anafanya vitu bila mpangilio, bila ratiba yoyote. Yeye anafanya tu, mwisho wa siku anagombana labda na mwajiri wake. Kwa hiyo kuwa na ratiba binafsi kwanza inakuongoza wewe mwenyewe kwamba natakiwa niwe na hali fulani ya utulivu, kwa sababu unajua mzee, nikifanya kitu hiki na kuja kwenye kitu hiki. Lakini mtu ambaye hana utulivu wa akili ni mtu ambaye anafanya mambo ovyo ovyo. Mwisho wa siku kwanza akasema kwamba leo nimefanya kitu gani? Hakuna alichokifanya kwa sababu tu alifanya vitu ovyo ovyo bila utulivu wa akili, na hii kwa sababu tu hana ratiba binafsi inayomuongoza kufanya mambo yake. Basi hizi ndio faida sita za kuwa na ratiba binafsi. Kwa ni kuombe basi ulike video hii, ucomment hapo chini na ushare kwa watu mbalimbali ambao naamini kabisa zitawasaidia faida hizi za kuwa na ratiba binafsi. Kwa hiyo wewe ambao unaangalia video hii, kama hujaweka ratiba binafsi, basi ni kuombe leo hii, hebu andika ratiba binafsi kwamba na ratiba yangu itakuwa hivi. Na nilishazungumza kwenye video zilizopita kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kupanga kesho yako leo. Kwa hiyo ni mojawapo tayari ya mbinu ya kuweka ratiba yako vizuri kwamba ya kesho nitafanya kitu hiki na kitu hiki na kitu hiki. Itakusaidia kufanya vitu katika hali ya ufanisi, vile vile kutumia muda wako vyema. Kwa hiyo nikuombe usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe hapo chini na kugusa alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu kila tunapoweka video mpya. Na niseme.